Almunasabatu alula, mnasaba wa kwanza uliopatikana katika mwezi wa Ramadhani, anna Allah ta'ala anzala fihi alquran, ni kwamba Allah ameishusha ndani yake Qur'an. Huo ni mnasaba wa kwanza katika mwezi wa Ramadhani. Ay ibtadaa inzalahu fi hadha ash-shahri, kwa maana Allah ameanza kuishusha Qur'ani katika mwezi huu. Waja'alahu mubaraka, na akaujalia mwezi huu kuwa ni mwezi wenye baraka. Fataha almuslimuna bihi aqtar al-ardi sharqan wa gharba. Fataha almuslimuna bihi, walikomboa Waislamu kupitia huu mwezi au katika mwezi huu, aqtar al-ardi, kona mbalimbali za ulimwengu, sharqan wa gharba, mashariki yake na magharibi yake. Allah tabaraka wa taala fataha, amewafungulia Waislamu au Waislamu wamefungua kupitia Qur'ani iliyoshushwa katika mwezi wa Ramadhani, aqtar al-ardh, miji ya ardhi ya mbali, sharqan wa gharba, iliyopo mashariki na iliyopo magharibi. Wa'tazza almuslimuna bihi, na Waislamu wakapata nguvu kupitia hiyo Qur'an. Wa dhaharat rayatul islami, na ikadhihiri bendera ya Uislamu ala kulli makan, ikadhihiri kila sehemu. Wala yakhfa alaina jami'an, na wala si jambo lenye kufichikana kwetu sisi sote, anna al-khalifata ar-rashida, kwamba khalifa mwongofu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, utiya ilayhi bitaji Kisra min al-Madaini, aliletewa taji la mfalme Kisra. Kisra ni jina la mfalme wa Persia. Kila aliyekuwa akiongoza kipindi kile zama zao alikuwa wakimuita Kisra, na anayeongoza Rum walikuwa wakimuita Kaisar. Kaisar. Kwa hiyo wa Rum ni Kaisar, wa Persia Kisra. Kwa tuna Kisra na Kaisar. Waswahili wanasema Kaisari, Kaisari ni Kaisar kwa lugha ya Kiarabu. Anasema wala yakhfa alaina jami'an, na wala si jambo lenye kufichikana kwetu sisi sote, anna al-khalifata ar-rashida, ya kwamba khalifa mwongofu katika makhalifa waongofu, ar-rashiduna, wingi wa rashid, Umar ibn al-Khattab ambaye ni Umar radhiyallahu anhu, utiya ilayhi bitaji Kisra, aliletewa taji la mfalme wa Kisra, lile analovaa kichwani, taji. Kiarabu linaitwa taji, kwa Kiswahili pia wanaliita taji. Taji min almadaini, kutoka katika mji wa Madain. Madain ni sehemu ya Iraqi, sehemu ya Iraqi. Na mji huu mkongwe wa zamani ulikuwa ni mji wa kifalme wa Persia. Mji wao mkuu ulikuwa ni huu Madain. Kwa hiyo lililetwa taji la mfalme Kisra kutoka Madain ila al-Madina, mpaka Madina, aliyepo Madina ambapo yupo Khalifa al-Muslimin Umar ibn al-Khattab, daula ya Kiislamu, makao yake makuu. Mahmulan, limebebwa lile taji la mfalme Kisra ala jamalaini, juu ya ngamia wawili, kama dhukira dhalika fi tarikh, kama ambavyo limetajwa hilo katika historia. Wudhi'a baina yadayhi radhiyallahu anhu, likawekwa lile taji mbele ya uso wa Umar. Wudhi'a baina yadayhi, likawekwa lile taji mbele zake radhiyallahu anhu. Lam yanqus minhu khazratun wahida, haikupungua hata khazra moja. Khazra ni moja ya yale madini yanayozunguka lile taji, khazra. Kullu hadha min izzati almuslimin wa dhillati almushrikin, yote haya yametokamana na nguvu waliokuwa nayo Waislamu na udhalili wa washirikina. Walillahi alhamdu, na himdi zote anastahiki Allah. Wa innana lawathiquna, na hakika sisi ni wenye matumaini na wenye imani, anna al-ummata al-islamiyya, ya kwamba umma wa Kiislamu satarji'u ila al-Qur'an al-Karim, utarudi tu kwenye Qur'ani tukufu. Tuna imani juu ya hilo. Wasatahkumu bihi, na umma wa Kiislamu utahukumu kupitia Qur'an. Wasatakunu laha al-izzatu, Na umma wa Kiislamu utapata izza, utapata cheo na hadhi na nguvu baada dhalika, baada ya umma kuyafanya hayo insha Allah. Walakin la budda lijani al-asali min qarsi an-nahli, lakini ni lazima kwa anayetaka kuvuna asali apatwe na misumari ya nyuki. Apatwe na misumari ya nyuki. Utakavuna asali utagongwa na nyuki, utapatwa na uchungu, utaumia. Walijani alwardi min ash-shauki, na anayetaka kuchuma waridi, min ash-shauki, akitwe na miba. Waridi una miba, akitwa na miba. Taka kizuri lazima adhurike. La budda an yataqaddama an-nasra imtihanun, lazima nusra na ushindi utanguliwe na mtihani. Liman qamu bilislami wad-da'wati ilayhi, kwa wale ambao watasimamia Uislamu na kuwalingania watu kunako Uislamu huo, lazima watapatwa na madhara. Lianna Allah Ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, qala fi kitabihi, ameshasema katika kitabu chake katika suratu Muhammad aya 31, anasema wala nabluwannakum, na wallahi kwa hakika tutakutieni kwenye majaribu, hata na'lama almujahidina minkum, mpaka tuwajue akina nani ni wapambanaji wa kweli miongoni mwenu, wasabirina, na akina nani ni watu wenye kusubiri. Tutawakutieni kwenye misukosuko na mitihani ili tupambaukiwe sisi, tuwajue akina nani ni mujahidin na akina nani ni as-sabirin. Waqala ta'ala, na amesema Allah aliyetukuka katika suratu Al-Baqara 214, am hasibtum, hivi mnadhani, an tadkhulul jannata, kwamba eti nyinyi mtaingia peponi hivi hivi, walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum, ile hali hauja kupateni mfano wa maswaibu ya mithili ya wale waliopita kabla yenu. Taingia peponi hivi hivi bure bure kama bwana harusi? Haiwezekani hivyo. Masatuhumul ba'sa, wale walipatwa na dhiki, wadharra, na madhara, wazulzilu, na walitikiswa, hata yaqula ar-rasulu, mpaka akasema mtume, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye, mtume na waumini wake wote kwa pamoja wanasema, mata nasrullah, nusra na msaada na ushindi kutoka kwa Allah utakuja lini? Mtume anasema hivyo na watu wake, kwa maana si bure bure kama mtaingia peponi hivi hivi. Ndio maana akasema la budda lijadi al-asali min qarsi an-nahl. Anataka kuvuna asali lazima agongwe huyu na misumari ya nyuki. Naam, kadhalika mchuma waridi lazima akitwe na miba yake. Anataka kizuri lazima atadhurika. Mpaka akasema mtume, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye, mata nasrullah, nusra ya Allah itakuja lini? Ala, eleweni, inna nasrallahi qarib, hakika nusra ya Allah iko karibu. Huo ni mnasaba wa kwanza ambao tunaupata kwa kukumbuka Ramadhani. Kwa kwenye Ramadhani katika minasaba yake iliyopatikana kwenye mwezi huu ilishushwa Qur'an. Ilishushwa Qur'an. Qur'ani ambayo ndani yake kuna izza kwa Waislamu. Walifungua miji Waislamu, bali mpaka wakafungua mji wa Madain, ngome kuu ya dola ya Furs, dola ya Furs. Wanahitaji Sasania, kitu kama hicho, dola ya Furs wa Persia, Madain. Akakimbia yule mfalme, taji lake likabebwa na Waislamu. Na Mtume alishasema kwamba nyinyi mtakuja kuchukua mabangili anayovaa mfalme Kisra, anavaa mikononi mwake na mashingoni mwake, na taji anayovaa Kisra litaletwa hapo. Mtume yuko hai zama hizo, mapigano na pigano haya, Mtume hayupo, lakini alishasema na yalithibiti aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam.